Wenyeji kutoka jamii ya Ilchamus eneo la Kiserian na jimbo la Baringo ambao wanatambulika kwa shughuli za ufugaji sasa wamegeukia kilimo kwa kutumia ziwa moja lijulikanalo kama Lake 94. Ziwa hilo limewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kufanya shughuli za kilimo na vilevile kuwapa chakula chao cha kila siku. Kamche Menza na maelezo zaidi.
Mashamba haya yaliyopo kwenye jamii ya Ilchamus yanatupa taswira tofauti kuihusu jamii hii ambayo imetambulika kwa muda mrefu kwa kujihusisha na shughuli za ufugaji. Mashamba yaliyosheheni vyakula chungu nzima ni ishara tosha ya wenyeji hawa kujizatiti katika kilimo.
Hatukuwa na lima. Since Mungu atengeneze hii dunia, hatukuwa na lima.
Hata hivyo, ni kilimo ambacho hakingekuwepo kwani chanzo chake kinadaiwa kutokana na uwepo wa ziwa hili lijulikanalo kama Lake 94 ambalo kwa sasa limezungukwa na magugu maji. Ni ziwa ambalo linadaiwa kuchipuza mnamo mwaka wa 1994 baada ya mto Perkerra kugeuza mkondo wake na kuyazuia maji ya kutoka mto Molo kuingia katika ziwa Baringo.
Sasa maji ikarudi yote ya Molo River ikarudi pande hii. Sasa ikajiform, ikaona kwamba sasa hakuna outlet ambayo inaenda pande ile ingine.
Mwezi wa 4 1994. Hiyo mvua kubwa ikanyesha hapa, hiyo Lake 94 siku hiyo ikapatikana imejiform hapa.
Hata hivyo, licha ya faida wanazopata ikiwemo uwepo wa maji kwa matumizi yao wenyewe, wanazo kumbukumbu za athari walizopitia.
Siku hiyo ilikuwa mafuriko kubwa sana. Wanyama walichukuliwa na maji, boma za watu libomolewa. Nafikiri hata kuna ng'ombe mingi sana imechukuliwa na maji siku hiyo.
Hii ni baadhi ya mifereji inayotumiwa kusambaza maji ya kunyunyiza mashamba yao kwa kuyapiga bomba kutoka ziwani kwa kutumia nguvu za jenereta. Na bila shaka wanapata mavuno kwa wingi.
Samaki ni mingi. Sisi hatukuwa nakula samaki, lakini sasa tumeanza, hata kuna wengine wameanza kupata kazi through samaki, wafanya fishing.
Hata hivyo, kinachowatia hofu kwa sasa ni uwepo wa viboko ambao mara kwa mara huvamia mashamba yao, huku magugu maji yakihatarisha maisha ya mifugo pindi wanapoelekea ziwani kuyanywa maji.
Hii vitu itaenea na samaki itapatikana mpaka katikati. Juzi watu walikuwa wanafua, lakini saa hizi maji imesonga ndani kabisa.
Around mwezi wa 4 kuna jamaa tulisika kwa sababu ya hippo. Aliumiza watu wawili, mmoja akaaga dunia, lakini mmoja yuko alive.
Kamche Menza, KTN, Baringo.